Hello, Geoffrey hapa na sehemu ya 8 ya mfululizo wa masomo ya Blender. So tuendelee. Leo tunaenda kuendelea kudeal na ile meza pamoja na viti vyetu ile pale, tunaenda kuendelea navyo. So kwa wewe ambaye ilitokea umeinstall Blender 2.80, manake unawezekana ukawa na Blender mbili ndani ya kompyuta yako. Sasa kama una Blender mbili, manake fungua ile ya 2.80, afu baada ya kufungua nenda pale ambapo uliisave kazi yako ile ya meza na kiti, kaichukue and then idrag tu, yani right click afu drag lete mpaka hapa, hiyo alama ya plus ikitokea iachie, itatokea hii hapa menu, click open, manake moja kwa moja ita open ile kazi yako exactly katika Blender 2.80. Kitu cha kwanza sasa hapa leo tunaenda kuweka kamera, kwamba kamera yetu iweze ikaone nini inatakiwa ione. Lakini kabla hatujaweka, ina maana lazima tuijue kamera at least kidogo. Uki hold shift and A inakuja hii hapa add menu, ambayo nilikwambia unaweza ukai access hapa pia, au shift A, mimi natumiaga shift A. Unaweza uka add kamera, njoo hapa mpaka add camera. Uki add camera inatokea hii hapa kamera yetu ambayo inaenda kutoa pale kasa 3D kasa yetu ilipo. Sasa hii kamera hii ina uwezo mkubwa sana ambao kama ukiitumia vizuri basi inaweza ikakuletea mambo makubwa sana. Ukija hapa hivi kwenye properties, hii hapa workspace hapa, ukiclick haka ka kamera hapa utakuta option zote zile za kamera, yani kwamba mfano focal length na kadhalika na kadhalika. Kwa leo sitataka tugusie sana huku, lakini tu vile vile ukija hapa kwenye haka kama vile ka kamera hapa, unaweza ukakuta hapa kuna render engine, ambapo render engine hii ni engine ambayo tunatumia kurender image, yani kuproduce image, kufanya lighting, kufanya nini na kila kitu, yani kwa ajili ya image yako ya mwisho iwe ina muonekano, picha ambayo itaenda kuonekana kwa mteja. Hii EV ni nzuri, lakini ina changamoto zake. Kwa hiyo hapa hivi nitakuomba ubadilishe iwe ni cycles, kwa sababu ndio tutaenda kuitumia cycles. Alafu ukija hapa chini unakuta kuna neno hili sampling. Hapa sampling by default 128. Hii hapa ni zinafanya image iwe na quality. Yani kwa mfano sasa hivi 128 hizi hapo ni za kawaida. Ukiweka the more unaziongeza ndio the more image yako inakuwa ina quality nzuri zaidi. Lakini vile vile render time inaweza ikawa kubwa hapo baadaye. Huku chini huku tuachane napo kwa sasa, tuishie hapa hapa kwenye sampling. Ukija hapa kwenye hii hapa bar inayofuatia hapa chini, huku utakuta kuna dimension, ambapo dimension sasa hivi kuna resolution ya 1920 kwa 1080 alafu kwa asilimia 100. Maana hii hapa ni HD, full HD kabisa, ambapo sasa hivi tukirender image itatoka na full HD. Unaweza ukabadilisha kwa click haka ka menu ukapata hizi hapa presets, ambazo kwa mfano kuna hii hapa HD ya 720 ya 720p. Hiyo P maana yake ni pixels. Kwa hiyo sasa hivi tuache tu by default. Hapa chini hapa kuna aspect ambapo kuna X and Y. Hii hapa achana nayo kwa sasa hivi kwa sababu ni advanced. Hapa chini ni mambo ya animation. Njoo huku chini kabisa mpaka kuna hii hapa output. Hii output hii na yenyewe itafanya kazi kwenye animation, lakini hii unachagua ni wapi image yako utaenda kuisave. Mostly inatumika sana kwenye animation. Kwenye single image inabidi usave image moja moja, utakuja uende kuona. Kwa hiyo kwa render settings kwa sasa hivi, baada ya kuseti vitu kama hivi, yani kuandaa render yako iwe hivyo, maana yake upo vizuri kuanza kurender image yako au kuanza kuipa material na kurender. Kwa sisi ndio kwanza tunaenda kuseti kamera. Baada ya kuseti kamera inatakiwa tuje tuweke lighting. Baada ya kuweka lighting inatakiwa material and then lighting tena ambayo sasa tunaitaka, and then sasa tuna render ku produce the final image. Kwa hiyo bado tuna kasafari kidogo ili tuweze kupata image ambayo ina muonekano mzuri. Sasa hii kamera kuna namna zake za kuiseti. Mfano baada ya kuiongeza nikirudi hapa kwenye kiti changu na meza, naziweka hizo layer ziweze kuonekana, nilizificha. Nataka hii kamera labda ione engo hii hapa, yani kamera hiyo iwe ione engo hii hapa hii. Uki click 0, yani number pad 0, au ukija hapa kwenye view, Afu ukaenda viewpoint, ukisema kamera au shortcut yake imeandikwa hapa number pad 0. Ukisema kamera inaonekana kwamba kamera sasa hivi inaona nini, ambapo ni hii hapa frame ambayo ni nyeupe kwa sasa hivi, na huku kweusi manake huko kamera haihusiani, hata ikirender manake image yako itakuwa ni hii hapa. So yeah, nikiclick tena 0 natoka nje ya kamera. Kitu ninachoenda kufanya hapa ni kwamba ninaandaa angle ambayo nataka kamera yangu ije. Mimi nataka kwamba hiyo kamera hiyo ije ishoot au ipige angle hii hapa ya meza, almost kama hii huku. Yeah, nataka hii hapa hii kamera yangu ije ione hiyo angle hiyo. Kiurahisi kabisa nikihold control, nikishikia control alt afu nika click number pad 0, kamera yangu itakuja pale ambapo mimi sasa hivi nitapaona, lakini haitokuwa exactly, yani haitopatia vile ambavyo mimi nataka. Kwa kupress G nikiwa bado katika kamera naweza nikaihamisha ili kuiweka vizuri. Kwa mfano hapa labda nikisogeza hivi nikaiweka hapo hivi, na ninaweza nikabonyeza R kwa ajili ya kuirotate vyovyote vile ninavyotaka. Kwa mfano hapa nataka ni rotate katika X, lakini nikiclick X sasa hivi ina rotate hivi, ambavyo ni vibaya. Kumbuka nilikufundisha kwamba kuna X global na X local. Hapa nahitaji X local, yani ya kamera yenyewe. Kwa nita click tena X, manake kamera yangu itakuwa ina uwezo wa kwenda juu na chini. So nitaiweka hapa, nataka hapa hivi, alafu tena nita press G kwa ajili ya kuishusha chini kidogo, and then nataka isogee nyuma, yani nyuma zaidi. Nita press G alafu Z, Z tena ili iende local, and then nitaivuta nyuma, inaweza ikaja nyuma na mbele. Hapa ni Z local, nataka kila kitu kionekane, kwa hiyo itakuwa somewhere labda let's say hapa hivi. So yeah, unakuwa umeset kamera yako vizuri ambapo inaona kila kitu hapo. Inakuwa ni vizuri zaidi. Okay, nitairudisha kamera yangu center, yani hapo hivi. Nikufundishe njia nyingine ya wewe kuweza kuset kamera yako. Unaweza ukaja hapa uka divide hizi workspace mara mbili. Yani ukaja hapo kwenye yako ka plus and then uka click na kuhold kama nilivyokufundisha, and then ukasukuma pembeni ili upate workspace nyingine huku ambayo ni ya 3D hivi hivi. Hii huku ukaiacha kwa ajili ya kusetia kamera, kwa ajili ya kuona kamera inavyokuwa, na hii huku ukaiacha kwa ajili ya kusetia kamera. Kwa hapa hivi nikija na mouse yangu, mouse lazima iwepo hapa, hiyo mouse cursor, na click number 0 ili niwe katika camera view, na kamera yangu inaonyesha kwamba inachokiona ni hichi, kwa sababu inachokiona ni ndani kabisa hilo box, ndio maana kunaonekana kweupe. So nikiwa huku naweza nika press G na kuihamisha kamera yangu huku sasa nikawa naona kwamba nataka ije labda hapa, nikaenda katika top view nikasema kwamba hii kamera ije, nikaivuta mpaka hapa, labda nikairotate nikiwa katika top view kwa huko, nikarudi katika labda number pad 1 katika front view and then nikaifanya iwe hivi, nikaja tena top view nikairekebisha mpaka na kurudisha nyuma mpaka nikapata kile kitu ninachokitaka. Labda na hapa nataka ni rotate katika X local, nita click R and then X, X tena, alafu nitaiinua hivi and then nitapata kitu kama hichi. So yeah, hii ni njia nyingine pia ya kuset kamera yako. Kwa hiyo fanya mazoezi, tafuta ni jinsi gani au ni njia gani kwako itakuwa ni nzuri kwa ajili ya kuset kamera, ila kamera yako inatakiwa ione object ulizozitengeneza vizuri na ubalance image yako ikae vizuri.